Orodha ya wachezaji 22 ambao wanasafiri kuja Constantine kwenye mchezo wetu dhidi ya Constantine. Orodha hiyo ilikuwa na magolikipa watatu kwa maana ya Aishi Manula, Ali Salim pamoja na Musa Kamara. Lakini tukiwa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, tukiwa ndani ya ndege saa chache kabla ndege, dakika chache kabla ndege haijaanza safari, mlinda mlango wetu Aishi Manula akapata changamoto ya kiafya. Ikafanyika jitihada za kumpatia huduma ya kwanza ndani ya ndege, lakini ikaonekana hali yake inazidi kuwa mbaya zaidi. Akatibiwa ndani ya ndege mle, ambapo ilipelekea ndege kudelay kwa saa moja zaidi kwa ajili ya kumpatia matibabu, lakini mwisho siku ikaonekana kwamba hawezi kusafiri, na ilionekana hawezi kusafiri kwa sababu hali yake kadri muda unazidi kwenda ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Lakini kama haitoshi, muda wa safari kuanza ulikuwa umeshawadia, na safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Uturuki ni masaa 8. Maana yake ni kwamba ingetulazimu kukaa hewani ama angani masaa 8 na mgonjwa kiafya ingeweza kuleta changamoto. Kwa hiyo option sahihi ilikuwa ni kumwacha Aishi ili aanze kupatiwa matibabu pale pale nyumbani Tanzania. Kwa hiyo Aishi akashuka akabaki nyumbani kwa ajili ya kupatiwa matibabu, na wale wengine ambao wako salama wakaendelea na safari. Kwa sasa Aishi anaendelea na matibabu, na muda si mrefu tutawajulisha wanasimba nini kinaendelea ama kitu gani kinaendelea kwa upande wa afya wa mlinda mlango wetu Aishi Salum Manula.
Labda baada ya hali hiyo kutokea, kuna mabadiliko yoyote yamefanyika?
Ya, mabadiliko yamefanyika. Nafasi ya Aishi Manula anachukua Abel Hussein, ambapo baada ya changamoto ya Aishi kutokea zikafanyika jitihada za haraka pale kwa ajili ya kufanya replacement yake, na muda huu nazungumza nawe mlinda mlango wetu Abel Hussein yuko njiani na atawasili usiku wa leo kwa ajili ya kujiunga na kikosi na kuanza na programu ya mazoezi na wenzie. Maana yake ni kwamba programu ya leo ya mazoezi ataikosa, lakini kuanzia kesho Ijumaa Abel Hussein ataungana na wenzie wawili kwa maana ya Ali Salim pamoja na Musa Kamara kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea mchezo wetu dhidi ya Constantine.